Nini bwana wewe?
Subiri kwanza nione hiyo zawadi.
Sasa unafungua nini? Cha maana hapo kitu gani kuangalia wewe? Ah.
Sina nataka tu niangalie zawadi ulizopewa na mpenzi. Amekupa nini? Dokta, mtaalam.
Mpenzi gani? Mpenzi gani? Wewe umesikia mimi na mpenzi? Mapenzi yatanisaidia nini mimi? Changanya saizi mapenzi mapenzi.
Dawini. Hivi wewe nikuulize, utakuwa mgumu mpaka lini? Eh? Kwa nini unakuwa hivyo? Sasa kaka watu wanakosa gani? Eh? Tunaelewa kwamba watu wanapendana, wanaachana, alafu wana move on. Kuanzia umeachana na mume wako mpaka leo hujawahi kuwa na mahusiano yoyote yale. Eh? Sasa unakuwa na hasira hasira hivyo za nini?
Samahani mdogo wangu. Kwani kuna shida gani? Eh? Yaani kwamba mimi siku zote hizo kama sina mpenzi naumwa au? Au kuna kaburi hili huyu hapa alikufa ana mpenzi, huyu hapa ana mpenzi, usiniingilie kwenye mambo yangu.
Ah, sio hivyo Dawini. Kila kitu ni mipango ya Mungu. Huwezi jua. Labda huu ndo mpango wa Mungu amekuletea riziki yako ya kuzeeka nayo.
Eh? Kwa hiyo sasa hivi umekuwa mhubiri, si ndio? Kama ungekuwa unajua hayo, usingemtia baba watu mtoto ambaye sio wake. Usingemsingizia baba watu mtoto ambaye singe. Mbona umefanya vitu kama hivi ajabu? Eh? Usinichanganye sasa hizi hapa.
Sawa, yameingilia wapi? Kwani hatuwezi kuongea mpaka tuanze kuweka mambo ya mtoto hivi na Kijo yanahusiana nini?
Ndio yanao trend sasa hivi. Kwani kina trend nini? Si mtoto na Kijo?
Anyway, tuachane na hayo. Sikia. Tunakaribia kwenda mahakamani. Please dada yangu, naomba this time twende wote
Wapi?
mahakamani, unipe support.
Hivyo mahakamani unajua kuna jini simba? Ndio maana kila mtu akapajua anatetemeka. Mimi kwa mahakamani sipendagi ndugu yangu.
Wewe lakini lini utakuwa serious? Eh? Wewe ndo dada yangu unatakiwa kunipa mimi support.
Support. Support ya mahakama.